Au tumepata pointi 3, hapana, mpaka tutakapokutana naye tukimfunga. Ushaelewa? Unaweza ukasema kwamba Yanga kaangusha pointi 3, lakini mpaka sasa hivi msimamo different ya pointi za Simba na Yanga ni 7, au mimi sielewi? Si niko sahihi? Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu unakutana na Yanga aliyejeruhiwa na inakuwa ni dabi. Kwa hiyo kama Simba akimfunga Yanga alafu akamalizia na kipolo chake akashinda, ndio tukasema kwamba Yanga amemwacha Simba kwa pointi 1, lakini this time bado Simba anahitaji kumfunga Yanga.
Kwa hili jeraha sasa walilopata Young Africans, unautazama vipi mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba?
Yanga kila mechi kwao ni fainali. Ushanielewa? Hata leo Azam jamani ana timu. Azam amesajili vizuri sana. Azam ana wachezaji wenye maamuzi, ana quality ya wachezaji, analipa vizuri mishahara. Ana wachezaji vijana, ukiangalia leo vijana ndio wameamua mechi. Ukimwangalia Sila, ukimwangalia Feitoto, Feitoto mwenyewe kwa anatamani kulipiza kisasi, moyo wake umepoa. Nadhani leo ameonyesha ugali na sukari ulivyofanya kazi, si ndio? Kwa hiyo nadhani kwamba mechi ijayo ni Yanga na Simba. Huwezi kusema kwamba Yanga amedondosha ubingwa mpaka watakapokutana tena. Utakuwa ni mchezo mgumu, aliyejiandaa vizuri tena ndo anayeshinda. Nitoe tu neno moja. Jamani, hizi timu za Kariakoo hakuna timu isiye deserve kufungwa. Wananchi, kila timu inafungwa. Ushaelewa? Sio kwamba kwa sababu ni Yanga ndo haina haki ya kufungwa au kwa sababu ni Simba haina haki ya kufungwa. Kila timu inafungwa. Nadhani leo mmeona Yanga kafungwa, lakini hamna zozote imani za kishirikina. Haujaona mshabiki ameingia uwanjani, hujaona mtu yoyote. Tuendelee.
Labda kufungwa kwa Yanga leo ni pondaponda yenu na nyinyi mmepata ahueni.
Mpira bado, sikiliza kwambie. Ligi bado ni marathon, sawa? Nashukuru sana. Ligi bado ni marathon, ushanielewa? Huwezi kusema kwamba tayari kwamba Yanga kadondosha ubingwa. Ushanisoma? Kwa sababu bado ligi inaendelea.
Anayefuata anajijua, sisi tumemaliza, ila anayefuata anajijua. Kwa lini?
Asante. Nisikiza, huwezi kusema ligi imeisha. Ligi bado ni marathon. Na this time huwezi kumpa mtu ubingwa kwa sababu ligi bado inaendelea. Lakini kama ligi inaisha leo, Yanga anapewa ubingwa. Kwa hiyo ligi bado inaendelea.
Na wewe kwa ulivyotazama leo unadhani kwa nini Yanga amefungwa? Tuseme amechoka?
Azam naye ana deserve kushinda kwa sababu Azam naye ana timu. Azam naye kasajili. Ushaelewa? Azam ana timu nzuri.
Nyinyi mnamshukuru Azam. Mnamshukuru
Azam katusaidia na at the same time katokea ugumu. Kwa sababu gani? Namba 2 bado inagombaniwa mpaka this time. Huwezi kusema 100% kwamba ligi imeisha. Ligi bado inaendelea. Azam leo kushinda, nafasi ya pili bado ina ugumu. Ushaelewa? Kwa hiyo ligi bado ni ngumu. Ila kwenye kesi ya ubingwa anayeongoza ligi anajulikana. Kwa hiyo bado ubingwa ni marathon. Aliyejipanga vizuri ndo anayeshinda. Asante.
Ile kuumia kwa Pacome unadhani ulikuwa ni mpango kazi au ni mpira?
Nisikilize, kila mchezaji, kila timu kuna mchezaji wao muhimu. Tumeona. Sasa timu zote duniani zina wachezaji muhimu. Kitendo cha Pacome kuumia kimewapa hata morali ya Azam. Ushaelewa vizuri. Azam leo baada ya Pacome kuumia akaonesha kitu fulani baada ya yule jamaa kutoka. Kwa hiyo Pacome bado ni mchezaji muhimu kwa Yanga. Ushaelewa vizuri. Kwa kitendo cha kuumia kimeonesha gap tayari ya mchezaji aliyeingia bado hajaweza kukava nafasi yake. Kwa Pacome Yanga ni mchezaji muhimu. Haina mbaya.